Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mtambue kuwa kijana wa leo ni mzee wa kesho. Wakati tunajadili ujana wetu, tuangalie mazingira tunayojiwekea tutakapokuwa wazee. Kama tutakuwa na taifa ambalo tumelijenga la kuheshimiana, tukapata watoto tukawalea kwa hali ya kuheshimiana na kupendana, tutakuwa na uhakika uzee wetu utakuwa na kivuli, kwa sababu tutakuwa na watu wanaotulinda. Lakini tukiamini ujana peke yake unatosha, tukaamua kuishi kana kwamba hakuna dunia nyingine inayokuja, uzee wetu utakuwa wa mateso na wa kujuta. Tutengeneze ujana wetu leo na tujenge nchi yetu leo, lakini tutengeneze uzee mwema unaokuja, ambako kwa vyovyote vile Mungu akitupa uhai wote tunaelekea huko. Ninaamini baada ya hapa mtakuwa na maazimio. Mheshimiwa Rais amenituma nije niwaambie yote mtakayoyaazimia kuyazungumza juu ya amani ya nchi yetu na juu ya masuala ya vijana, atakuwa tayari kuyapokea, na ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inasimamia vijana, na ndio maana Mheshimiwa Lukuvi nilimwomba awepo hapa mara moja, tutayapokea na kuyafanyia kazi wakati wote. Nataka nimalizie kwa kuambia vijana wa Tanzania, serikali yenu inathamini sana mchango wa vijana, na wakati wote haitapuuza maoni yenu, na wakati wote itawashirikisha kwenye mipango yake. Wito wangu kwenu, shikamaneni, shikamaneni, shikamaneni. Nataka niwaombe vijana wa Tanzania, na kupitia kongamano hili, kwa sababu mmekutana kuzungumza, basi tuzungumze amani kama tunu inayoweza kuwa msingi wa kubeba mambo mengine yote kwa manufaa ya nchi yetu na kwa manufaa yenu ninyi vijana wa taifa la kesho, la leo.